Kitu ya kwanza nimependa sababu ni Mkamba, pia mimi natamani Mkamba, hivyo niseme hivyo.
Mm. Mm.
Na tena sio ule wa Machakos, ni Kitui.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwanza tunaendana hapa.
Mimi nakuanga shy.
Unakwanga shy, but usiogope. Ni hapa tu nje ama hata kwa nyumba unakwanga shy?
Hei, kwa nyumba mapenzi.
Kwa nyumba ni mapenzi moto moto. Na hapa naona vibe zinaendana, si ndio?
Mimi nishampenda.
Mm.
Naomba Mungu tu tukae pamoja forever.
Mm.
Mi pia ni semu na nitakupenda na nitazidi kupenda. Na kwa hii show sijakuja kutafuta girlfriend, nimekuja kutafuta mke. So I hope nimepata mke.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamangu hapa maze, walinbox wako single wanataka watu, nikawa pin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Tuanze na lady ama gentleman? Ladies first, si ndio? Songa tu hapa kidogo hapo. Ni aje?
Poa.
Mm. Kwa majina unaitwa nani?
Alice Mwende.
Eh?
Alice Mwende.
Unaitwa Alice Mwende. Alice, umetoka wapi?
Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui? Wewe ni Mkamba?
Eh, Mkamba.
Ehe, Nesa?
Monovyo.
Ehe, najuanga Kikamba bwana. So Alice, uko na miaka ngapi?
24.
Uko na 24 years. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
Kijana.
Mtoto kijana. Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu? Ehe, tuende kwa ndume, si ndio? Ni aje bro?
Papa, naitwa Lucky.
Kwa majina unaitwa nani? Unaitwa Lucky. Lucky, umetoka wapi?
Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu? Haya, kwani mmetoka area moja? Ehe, hata hapa in case wakikubaliana hakuna mambo na kutuma fare ama namna gani?
Ndio.
Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 26.
Uko na 26 years. Nyumbani ushagoni wapi?
Nyumbani kwenyewe niko na mara mbili, so nitasema Busia na Mombasa.
Mm. Mhm. Oh, yani uko na nyumbani mbili?
Yeah.
Uko na Busia na Mombasa. Sasa tuambie huko ya Busia ni gani?
Busia bado ni kwetu, Mombasa ni kwetu.
Oh, Busia ni kwenyu na Mombasa ni kwenyu. Yaani umezaliwa Busia na mmeishi Mombasa.
Yeah.
Ehe. So wewe ni Mluya.
Obvious, yeah.
Ehe. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Pipeline unafanyanga nini?
Mi ni mechanic na tena welder.
Mhm. Mm.
Yeah.
Oh, unachapa mechanic na pia welder.
Welder.
Unafanya pia welding. Ehe. Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona uliniinbox.
Yeah, nilikuwa inbox because I'm single and searching, nataka yule mtu ako serious ndo maana yake.
Mm. Mm.
Because unaweza kutana na mtu lakini haujui ako serious ama, ndo maana yake niliona unafanya show tofauti, nikasema nikuje nijaribu hivi.
Mm. Mm.
Yeah.
Ehe. So uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Single exactly, kusema tu single ni kwa muda mrefu, 6 months si kidogo.
Mm. Mm. 6 months, 6 months yenyewe ni kidogo lakini pia ni si mbali sana.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Alice, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona uliniinbox.
Mi nataka mtu ako serious.
Mm.
Mm.
Ehe. Eh?
Mtu ako serious.
Unataka mtu wako serious. Ehe. Uko single unataka mtu.
Mm, uko single.
Umekuwa single maybe for how long?
Elekea mwaka.
Mwaka. Mwaka hapo ile pipe tu najua Alice hakuna kama mtu kanakaona tu napita kanafanya asks.
Kuna but Sikwe.
Mm. Oh, kunao lakini ni ile haupendi yani.
Sipendi.
Mm.
Mm.
Ehe. Shida iko wapi maybe hapo?
Si wababas.
Mm. Yaani haupendi wa babas.
Sipendi, sitaki wababa.
Oh, ni wababas wengi ndio wanakufizia fizia fizia eh?
Mm.
Wanakusumbua.
Mm.
Ehe, so enyewe ni vizuri bana madems. Kila mtu ako na chaguo lake. Sasa fanya hivi Alice, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukikubaliana na Lucky as repeat the same same mistake.
Hey, kuheartbreakiwa live life.
Mm. Kwa breakiwa life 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 ndio gani?
Si unampata na mtu.
Mm.
Mm.
Ulipata mtu wako na mtu wapi maybe?
Eh, kwa nyumba.
Mm. Ilikuwa kwa nyumba hapa Nairobi.
Eh.
Mm. Paipu?
Mm.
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 Wapi sasa?
Umoja.
Umoja. Ulienda kumtembelea ukapata mtu kwa nyumba?
Yeah.
Haya, ulifanya nini maybe?
Hakuna, sasa unafanya aje? Si unajikata tu.
Haya, alikufuata maybe kukuambia maybe sorry ama kitu kama hiyo?
Yeah, alinifuata.
Alafu
Si nikamkata.
wow, yani Alice anaongea, yani yeye ni mtu wa kujibu kitu once once, sio mtu wa kuexplain kitu. Like yani unasema kitu mara moja, hakuna mambo na kuexplain hapo. Nang'ang'ana sana ku extra, unasemanga extract information. Nang'ang'ana sana atuelezee story, lakini yeye ni wa yes, no, yes, yes, but tunaelewa, si ndio? Na unakimbia sana, ulikuwa hapa. So bro, nataka ufanye hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio nikasi kukubaliana na Alice asirepeat the same same mistake.
Yes. Mapenzi yangu ya mwisho sitakange kukumbuka, ila itabidi. Okay, nilikuwa na mpenzi na nilikuwa nampenda sana. Obvious nilikuwa namshughulikia kila kitu. Lakini same same kawaida wanawake sijui inakuwa kosa kuridhika au nini. Ikabidi anichiti. Sawa kuchiti, mimi nikampata na besti yangu mwenyewe. Time hiyo nasema besti yako amekuomba ufunguo, anakuambia vizuri ako na date kwake. So unamwachia key, unaenda kazi zako. Kurudi unampata tena na huyo demu wako. Sasa ikabidi tu ibaki hivyo.
Wow. Ulikuwa na best yako, akakwamba akifungua akakwambia ako na demu analeta.
Yeah. Yeah.
So wewe ukampea ukajua kuna demu analeta, kumbe ni demu yako.
Yeah.
Wow. Hiyo naye ni kali bwana. Ati uko na best anakuomba akifungua anakuambia niko na form. Eh? Niko na kademu kanakuja kunitembelea, kumbe ni demu yako na hujui. Na huyo jamaa huyo best yake alikuwa anajua ni demu yako.
Yeah, sasa alikuwa anajua, alikuwa anakuja anatukuta. Haya.
So tuseme ni kitu yenye walikuwa wanajua wote.
Yeah, wote walikuwa wanajuana niseme hivyo.
So uliwapata kwako?
Yeah.
Ulifanya nini?
Obvious, so unaelewa tu mwanaume utakasirika, lakini kitu yenye nilifanya tu ni kuwafukuza kutoka kwa nyumba yangu. Kuanzia hapo best wa kila mtu kaisha hivyo. Yeah.
Haya, walikufuata maybe kukuulizia, hata mtu wa maybe best yake alikuuliza kuomba msamaha mademu yako?
Dem ndiye arudi kuomba msamaha, lakini kaona obvious nikimsamehe, kama tabia yako ni yako tu, hata hivyo tu.
So ukaamua hapo hiyo story ukate.
Yeah.
Ehe. Wow, sasa wewe ulipata demu yako na best yako. Alice alipata boy wake na demu. So nyinyi wote mko on the same WhatsApp group. So sasa bro, niko hapa na Alice, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Alice ako sawa, tu connect, ama Sentava, Alice hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah.
Ehe, Alice, nataka Lucky akuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Lucky ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Lucky hayuko sawa, tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Ehe, haya bro, songa hapa, chance ni yako. Sasa ni sauti mtanipea.
Okay.
Ehe.
Alice, mambo?
Poa.
Yeah, mi naitwa Lucky. Vile umesikia. Kitu ya kwanza ningependa kufahamu zaidi.
Kiaje sasa?
Ya kitu ya kwanza miaka nimeelewa about nitaanzia kwa mtoto. Ya mtoto buda yake azini anashughulikia au vipi?
Shughuliki.
Shughuliki chochote. Mtoto ana miaka ngapi saizi?
3.
Miaka 3. Ah, huko pipeline unakaa na nani azini?
Nakaa na beshte yangu mwenye ako pale.
Okay. Pona.
Ah, ndo nimekuja kutafuta. Nilikuwa nafanya but nikatoka.
Okay.
Nimekuja kutafuta kazi.
Oh, hauko hapa Nairobi, ndio umerudi.
Nilikuwa mmoja.
Oh, ni sawa. Yeah. Kweli sitaki nidanganye vile uko hivi, kivyangu naona tunaendana vile, hii ndo height nataka, lakini vitu zingine tunaweza funzana tujue kama utakubaliana na mimi kwa hivyo, lakini kitu naomba mi, kitu ya kwanza nakuanga mchoyo. Mchoyo namaanisha wa mapenzi, hiyo ni double deal. Hiyo ndo kitu naogopa kabisa. Sijui hapo waonaje?
Sawa.
Ya saidia kwako waweza uliza, unaambie pia kila unachoki, yani ukitaka zini. Yeah.
Mi nataka mtu ako serious na life. Mtu ako serious na mimi, mwenye as in sitaki, mi sipendi kuchezwa.
So niseme tuko the same hivyo hivyo. Okay. Kitu ingine ni kwamba unajua kuna kukosa na kupata. Kuna yule niseme example, wamenipenda sababu ninayo. Ikiisha shida zinatokea, unaona sasa hapo sikufai, wewe unaweza kuwa hivyo.
Mi Mimi nikishapenda ni hivyo.
Okay. Kitu ya kwanza nimependa sababu ni Mkamba, pia mimi natamani Mkamba hivyo niseme hivyo. Na tena sio ule wa Machakos, ni Kitui. Yeah, so naona side ya kwangu iko sawa. So ya kwake ndo tutapenda tujue zaidi. Yeah.
So unasema Alice ako sawa kivyako?
Kivyangu ako sawa.
Alice, uko na swali yake maybe? Unajua hapa ndo natakanga mtu anauliza maswali yote ndio isifike hapo nje useme sikuwa nimeuliza kitu fulani.
Nataka kujua kama sasa ako na dem na asinidanganye.
Ndio huyu hapa ehe.
Nataka kujua kama uko na dem sahi.
Okay, mimi kiukweli kwa saizi sina demu, miezi 6 zimepita. Kwa sababu gani zimepita hivyo? Ni sababu ya ile kitu nilijua tu same same itarudia, lakini imekaa kwa muda, nikaona muda unasonga na kwa nyumba ni lazima kukuwe na mtu. Ndo nikaamua tena, bahati mzuri kupitia kwenye nini media, nikakutana na nyinyi na nikaona nimeona mingi, lakini nikasema wacha nifike hapa ndo karibu nijaribu hivyo. Yeah.
So hauna demu?
Sina demu.
Umesikia hiyo uko eh?
Yeah.
Haya, wewe pia umesema huna mtu, si ndio?
Sina.
Haya, kivyako like ako aje?
Ako sawa.
Like ako sawa. So uko na swali lingine unaweza muuliza maybe?
Kabila gani?
Tumesema pale mwanzo Luhya.
Huyu ni Mluhya.
Ni sawa, ako sawa.
Uko ready kupelekwa, umesema Mombasa na Busia, Busia.
Busia, yeah.
Uko ready kuenda sasa, una choose Mombasa ama Busia?
Mombasa we.
Nitakupeleka Mombasa. Sasa Mombasa ndio wazazi wako ama?
Na kwa saizi wako huko. Yeah.
Ehe, mrembo anasema aenda ogelee maji ya beach huko, si ndio? Ehe, songa tu hapo. Najua kuna hapo hivyo eh.
Lakini achunga asipotelee huko sababu Mombasa ni raha. Inaitwa hivyo, inasema hivyo.
Kwa anaweza enda apotee huko. So guys, mnaona venye kunaenda ni kama connect ya leo hapa inaenda kuwa tick, inaenda kuwa tick. Kama uko hapo nje uko single, unataka ni connect na msee ama unataka kuwa kama Lucky na Alice, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona mtu kwa show ama nataka kushow, nataka kuja show ni connect. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Sasa tukimalizia bro, nataka uangalie mrembo, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Alice.
Yes.
Ni vizuri hata saizi ingewezekana ningebadilisha jina nianze kuita Maidali. Okay, kitu ya kwanza yenye naomba naangalie, usiogope sababu tukianza hivi hata pia mimi ni shy lakini hapa najikakamua.
Mimi nakuanga shy.
So kitu yenye nasema ni kwamba kama ukweli unachokisema hapa ni hivyo na kweli mambo zenye umesema zote ni ukweli hivyo, mi pia ni semu na nitakupenda na nitazidi kupenda. Na kwa hii show sijakuja kutafuta girlfriend, nimekuja kutafuta mke. So I hope nimepata mke. Kiukweli kama ni kweli, mi nitakupenda na naomba pia wewe unipende na univumilie kwa chochote kile. Sijui umenielewa?
Mimi nakuanga shy.
Unakwanga shy, but usiogope. Ni hapa tu nje ama hata kwa nyumba unakwanga shy?
Hey, kwa nyumba mapenzi.
Kwa nyumba ni mapenzi moto moto. Na hapa naona vibe zinaendana, si ndio? So hiyo ndio last word yake, yani hiyo ndio jambo lenye namwambia, si ndio?
Yeah, imekuwa.
Sasa Alice, nataka ufanye hivi, uangalie Lucky, umwambie jambo lako la mwisho tukimalizia. Ndio huyo, ehe.
Mi nishampenda. Na hope tu, naomba Mungu tu tukae pamoja forever.
Ehe. Umempenda na una hope mkae.
Tukae pamoja tu, tusiwahi chezana hivyo.
Unapendwa.
Nashukuru nimependwa. Ila nina swali moja tu.
Haya, uliza uliza. Hapa ni maswali zote. Songa hapa hapa hapa.
Yes.
Ya, napenda kuwa na sababu hii. Na so kwa ubaya ila nikuulizaje, tumepatana hapa. Yaani lengo kubwa, tumalizie hapa, lengo kubwa ya kunipenda nini?
Nilikuwa natafuta mtu ako serious. Juu nilikuwa natafuta mtu. Yeah.
Sawa, nimependa. Amesema vizuri. Hivyo hivyo pia mimi nitampenda vile amesema na tuzidi kupendana, sababu pia mimi nimekuja hapa kwa lengo hilo na nashukuru nimepata. Yeah.
Wow, guys maze, ni kumoto subscribe. Sasa sisi tunafanyanga hivi. Umesema wewe uko shy. Tukimalizia, hakuna watu hapa guys, tunashutianga place yenye hapa sahii hakuna watu. Tukimalizia, mtu akule hug, alafu tujue mambo imeenda sawa tukimalizia.
Tushamalizia.
Ehe. Wow, ni kumoto guys, subscribe. Ehe, wow. Ah, baki tu hivyo, msitokane hivyo basi. Hivyo sasa tumalizie hivyo. Good, nice one. Direct uko sawa. Ehe. Guys, mazee niko happy sana for this marriage, ndio. Sasa bro, nimekupea Alice na roho moja. La Alice akikusumbua through me, unaweza nitext uniambie Sentava, Alice ananisumbua, then namtafuta tuone venye tunasuluhisha maneno. Alice pia Lucky akikusumbua unaweza nitext uniambie ananisumbua, tuone venye tunasuluhisha maneno. Lengo letu inakuanga watu wapendane, ndoa inakuanga na mambo mingi but ni kuvumiliana. Ama namna gani?
Yeah.
Ehe, mko sawa?
Yeah.
Tuko sawa.
Uko sawa?
Kabisa.
Haya, mko na jambo lolote maybe?
Familia.
Yeah, mi sina.
Hauna?
Nashukuru tu.
Mi kitu yenye naweza sema ya nashukuru sana na nimepata mke, niseme nimekuwa natafuta mke. So naambia wale wengine pia wenye wanapitia pale mtandao, wanaweza kufall, wasonge pia wanaweza pata vile nimepata mimi hapa Alice. Kwanza tunaendana hapa eh.
Wow. Director, ona hiyo eh? Ah, makofi. Makofi hapo nje. Ah, hiyo imebamba, hiyo iko sawa, si ndio? So guys maze, sisi tunamuombea. Sasa sisi tunataka kuendelea na show. Kama mko na free time, kama mnataka kuendelea kuwatch show, mnakubaliwa. Na pia kama mnataka kwenda at least hata mwende mtafute kitu ya kukula, pia inakubali. Pige story mjuane mo out of the camera pia inakubalika. So mko sawa, si ndio?
Sawa.
Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama uko single unataka mtu ni text teke teke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.